E bwana, mambo vipi? Fans wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya PinkLion. E bwana, ikiwa mimi hapa ndo mwenyewe PinkLion, lakini pia unaweza kuniita Simba wa Pinki, utakuwa haujakosea kabisa. E bwana, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuacha watu hoi kutokana na ile appearance yake, na ni kama vile Tanasha Donna Oketch ameweza kuonekana katika mazingira ya kwamba yeye ni mtu fulani hivi wa manyanga. Nikimaanisha manyanga ama nikisema manyanga, nina imani kabisa kila mmoja atakuwa amenielewa, kwa sababu manyanga ni kama vile mtu fulani ambaye yupo katika mahadhi yale pale ya kishirikina. So the way ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuonekana katika klipu fulani hivi ambayo aliweza kuiposti katika Instagram yake, lakini pia akiambatanisha na maneno ambayo yalikuwa yanasema hivi "The magic to my growing skin", yani akimaanisha kama vile kuna magic, kuna uchawi katika kustawisha kwa ngozi yake. So unaweza kuona kumbe bwana, ikiwa watu wanahisi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa mmoja kati ya watu ambao maybe watakuwa wakipitia pitia ushirikina namna moja ama nyingine, lakini yeye anamaanisha ushirikina upo, lakini uchawi upo katika ukuaji wa ngozi yake, na ndio maana akasema "the magic to my growing skin", lakini akasema "best part of it all", akasema kwamba ni moja kati ya sehemu ambazo ziko best, ziko safi sana, lakini pia akaendelea kusema "it is organic and actually work 100%", lakini it's not 100% but 1000%. Say goodbye to bad skin, hello to soft, healthy and glowing skin, thank you to this secret. E bana, ni kama vile kumbe Tanasha Donna Oketch hapa anazidi kuwasanukia watu wake kwamba yeye hana mchongo wowote wala hana ushirikina wowote, lakini yupo kwa ajili ya kutangaza biashara, na kama wewe utakuwa na ngozi fulani hivi ambayo itakuwa haijakwenda sawa, basi ungeweza kumcheki Tanasha Donna Oketch, kwa sababu aliendelea na kusema kwamba hivi "DM for more inquiry and he will be announcing our distributor in Kenya and April soon." So bana, unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwashtua sana mashabiki kutokana na vile vitu ambavyo yeye angekuwa na positive navyo, lakini watu kama mtu ukiangalia fastly, basi ungeweza kushtuka sana. Na huyu ndio Tanasha Donna bwana, mwanamke fulani hivi ambaye ni mzuri sana na kila mmoja anajua the way ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo. Na Tanasha Donna Oketch siku zote bana amekuwa akipendwa sana na fans kutokana na vile ambavyo tabia yake imekuwa ikipendeza watu wengi sana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunaona hata hii hapa ni deals, lakini pia amekuwa akimeki mkwanja mkubwa sana kutokana na vile ambavyo brand yake ameweza kuifanya ikawa kubwa na kila mmoja akaweza kuiamini brand ya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana mpaka sasa hivi kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea Tanasha Donna Oketch amekuwa akifaidika sana. Na siku zote unaambiwa kwamba bwana, ukiwa unafanya kazi kwa juhudi na kila mmoja akawa anazingatia kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya, basi kila mmoja lazima tu angekuja kwako, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi mtu msafi, lakini pia hakuna mtu ambaye hapendi kumsapoti mwanamke ambaye anajitambua sana. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akisapotiwa na pande tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akijirespect mwenyewe. Na kitu hicho hapo unaweza kuona si kwamba biashara kama hiyo hapo Magic Skin anaweza kuitangaza bure, bali huo hapo ni mkwanja na hiyo hapo ni deals. So watu wengi wamekuwa wakiendelea kumwombea sana Tanasha kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. E bwana, mambo vipi? Fans wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya PinkLion. E bwana, ikiwa mimi hapa ndo mwenyewe PinkLion, lakini pia unaweza kuniita Simba wa Pinki, utakuwa haujakosea kabisa. E bwana, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuacha watu hoi kutokana na ile appearance yake, na ni kama vile Tanasha Donna Oketch ameweza kuonekana katika mazingira ya kwamba yeye ni mtu fulani hivi wa manyanga. Nikimaanisha manyanga ama nikisema manyanga, nina imani kabisa kila mmoja Atakuwa amenielewa, kwa sababu manyanga ni kama vile mtu fulani ambaye yupo katika mahadhi yale pale ya kishirikina. So the way ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuonekana katika klipu fulani hivi ambayo aliweza kuiposti katika Instagram yake, lakini pia akiambatanisha na maneno ambayo yalikuwa yanasema hivi "The magic to my growing skin", yani akimaanisha kama vile kuna magic, kuna uchawi katika kustawisha kwa ngozi yake. So unaweza kuona kumbe bwana, ikiwa watu wanahisi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa mmoja kati ya watu ambao maybe watakuwa wakipitia pitia ushirikina namna moja ama nyingine, lakini yeye anamaanisha ushirikina upo, lakini uchawi upo katika ukuaji wa ngozi yake, na ndio maana akasema "the magic to my growing skin", lakini akasema "best part of it all", akasema kwamba ni moja kati ya sehemu ambazo ziko best, ziko safi sana, lakini pia akaendelea kusema "it is organic and actually work 100%", lakini it's not 100% but 1000%. Say goodbye to bad skin, hello to soft, healthy and glowing skin. Thank you to this secret. E bana, ni kama vile kumbe Tanasha Donna Oketch hapa anazidi kuwasanukia watu wake kwamba yeye hana mchongo wowote wala hana ushirikina wowote, lakini yupo kwa ajili ya kutangaza biashara, na kama wewe utakuwa na ngozi fulani hivi ambayo itakuwa haijakwenda sawa, basi ungeweza kumcheki Tanasha Donna Oketch, kwa sababu aliendelea na kusema kwamba hivi "DM for more inquiry and will be announcing our distributor in Kenya and April soon." So bana, unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwashtua sana mashabiki kutokana na vile vitu ambavyo yeye angekuwa na positive navyo, lakini watu kama mtu ukiangalia fastly, basi ungeweza kushtuka sana. Na huyu ndo Tanasha Donna bwana, mwanamke fulani hivi ambaye ni mzuri sana na kila mmoja anajua the way ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, na Tanasha Donna Oketch siku zote bana amekuwa akipendwa sana na fans kutokana na vile ambavyo tabia yake imekuwa ikipendeza watu wengi sana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunaona hata hii hapa ni deals, lakini pia amekuwa akimeki mkwanja mkubwa sana kutokana na vile ambavyo brand yake ameweza kuifanya ikawa kubwa na kila mmoja akaweza kuiamini brand ya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana mpaka sasa hivi kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea Tanasha Donna Oketch amekuwa akifaidika sana. Na siku zote unaambiwa kwamba bwana, ukiwa unafanya kazi kwa juhudi na kila mmoja akawa anazingatia kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya, basi kila mmoja lazima tu angekuja kwako, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi mtu msafi, lakini pia hakuna mtu ambaye hapendi kumsapoti mwanamke ambaye anajitambua sana. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akisapotiwa na pande tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akijirespect mwenyewe. Na kitu hicho hapo unaweza kuona si kwamba biashara kama hiyo hapo Magic Skin anaweza kuitangaza bure, bali huo hapo ni mkwanja na hiyo hapo ni deals. So watu wengi wamekuwa wakiendelea kumwombea sana Tanasha kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya.